Missionary. Both of them actually, they are missionaries.
Huyu mama ni missionary, lakini pia sisi sote ni wamishonari.
They have been coming to Tanzania since 2014.
Ameanza kuja hapa Tanzania tangu mwaka 2014.
And they have gone to Mozambique as well.
Lakini pia alienda Msumbiji,
They have gone to Swaziland. She has gone to Swaziland. You also have gone to Swaziland.
alienda pia Swaziland.
She has also gone to Mpumalanga this year, this beginning of the year.
Mwaka huu mwanzoni alienda mahali panaitwa Mpumalanga.
So they have been at it on the road, preaching the gospel
Amekuwa mtu asiyetulia, njiani njiani njiani, kila wakati yupo kwenye barabara akitembea kwa ajili ya Injili.
to the nation. They have left their homes to God to take care of them.
Wameacha nyumba zao kwa ajili ya Bwana.
And so we praise God for that.
Na hivyo tunamtukuza Mungu kwa ajili hiyo.
May the Lord give you the power to speak and preach the word.
Mungu akutie nguvu kuongea na kuhubiri neno.
Whether you are going to teach or preach, it makes no difference.
Haijalishi unaenda kuhubiri au kufundisha.
The word is powerful.
Neno la Mungu lina nguvu.
And the word is sharp to cut into our hearts
Na neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili ndani ya mioyo yetu, kututenganisha kwa Bwana.
and separate us for the Lord. So be blessed.
Kwa hiyo mbarikiwe nyote.
Amen.